Mchezaji mwingine ambaye amewafunga Niger kwa michezo ile ya kufuzu kombe la dunia ya kufuzu AFCON ambaye ni Simon Msuva, bila shaka ana lolote la kuzungumza na wewe.
Hello?
Naam, Msuva,
Hey,
habari za huko?
tuko salama.
Uko live kupitia Azam TV hivi sasa na Watanzania pamoja na wengineo wanaendelea kufuatilia na wanakusikiliza. Vipi mambo yanakwendaje kuelekea kwenye mchezo wetu wa leo saa 1 usiku ya hapa nyumbani Tanzania dhidi ya Niger?
Cha kwanza tunashukuru Mungu wote tuko wazima na tumejiandaa vizuri na kila mmoja anafahamu mchezo huu au michezo hii ambayo iko mbele yetu. Kikubwa sisi kama wachezaji, sisi ndo tunawakilisha, maana washabiki wao kazi yao kutuombea na kutushangilia, lakini sisi ndo tunawakilisha. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri, tunaomba Mungu hapo baadaye tuweze kuwakilisha nchi yetu. Watanzania tu wazidi kutuombea na waamini kwamba sisi ndio tupo huku na ndio sisi tunawakilisha nchi yetu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kiukweli.
Watanzania wanatamani kusikia kutoka kwako namna ambavyo umekuwa na bahati ya kuweza kuwafunga Niger kila pale ambako unakutana nao. Wanatamani kusikia kutoka kwako kuelekea kwenye mchezo wa leo.
Kikubwa mimi napenda kufunga kila mechi ninayokutana nayo, lakini nimekuwa kweli na bahati kuwafunga Niger na naamini pia hata leo hii kwa uwezo wa Mungu inawezekana, japo tunacheza teamwork, kwa hiyo yeyote anaweza akafunga, ila kama itawezekana mimi kwa upande wangu kufunga, basi pia nitamshukuru Mungu, ila naendelea kumwomba Mungu mpaka hapo baadaye aweze kunipa nguvu zaidi ili niweze kufanya vizuri. Lakini pia kikubwa ni timu kama timu tunapopata matokeo, haijalishi kafunga Msuva, haijalishi kafunga Himidi, haijalishi kafunga Samatta, haijalishi kufunga mwingine yoyote, kikubwa ni kupata matokeo ambayo yatawafanya Watanzania wafurahi au tufurahi kama wachezaji wote kwa pamoja.
Naam, tuna muda mchache sana wa baada ya mchezo huo kuelekea mchezo wa pili dhidi ya Morocco. Akili ipo kwenye mchezo wa leo, lakini mchezo wa Jumanne pia mnautazama vipi kama wachezaji?
Michezo yote ni migumu, lakini mchezo wetu wa kwanza ndio utatupa taswira. Unajua, unapoanza mwanzo, basi hata huo mchezo wa pili unakupa nguvu. Mungu akitusaidia na nami atatusaidia, tukipata matokeo mazuri mchezo wetu wa leo, basi naamini mchezo unaofuata pia hautaweza kutupa shida yoyote, kwa sababu Waarabu wanaamini unajua mashindano ambayo kwanza wanachoamini wao, wanaamini kwamba mashindano ambayo wanacheza ya Champions League ya Afrika ya vilabu, ngazi ya vilabu, wanaamini wakifikaga Tanzania waga kupata matokeo ni ugumu kupata matokeo. Kwa hiyo ile picha wanayo hadi kwenye timu yetu ya taifa, wanaamini tukifika pale kwetu sisi ni ngumu, na mna baadhi ya watu ambao nimekutana nao huku unajua mimi nilicheza Morocco, kwa hiyo nimekutana nao huku, wameniambia kwamba watu wameshafika huko Tanzania, na mimi kuna baadhi ya wachezaji nishaongea nao wamefika Tanzania ambao nimecheza nao Wydad, na wanasema wao wenyewe pia wako tayari kupambana, japo wanaelewa sio rahisi. Na hao watu nilokutana nao huku nao ambao nimeishi nao mimi huku Morocco kipindi nacheza huku, wameniambia kwamba na wao pia wana wasiwasi, yaani umekuja huku lakini wana wasiwasi.
Basi Msuva, tukutakie wakati mzuri, muendelee na maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa leo dhidi ya Niger.
Amina, wazidi kutuombea Tanzania tukafanya kazi tukakimbie uwanjani, maana hicho ndio kitu ambacho Watanzania wametutuma na mama yetu Samia hatutaki kumwangusha. Rais wetu, mama yetu anatupenda, tunamwahidi tutafanya vizuri.
Shukran sana Msuva.
Asante.
Haya, wao wametumwa na Watanzania na wako tayari kuifanya kazi hiyo ambayo wametumwa na Watanzania, lakini pia akitoa shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na akiahidi kwamba mambo mazuri yapo, maanake mchezo wa leo, lakini pia mchezo wa marudiano. Kama ambavyo pia tumemsikia Msuva anasema kwamba amezungumza na baadhi ya wachezaji ambao amecheza nao Wydad pamoja na watu wengine ambao wako pale Morocco. Unaona namna ambavyo Morocco wametolea macho mchezo huo, mchezo wa pili, lakini wachezaji nao wanasema kwamba mapambano wanayo na watapambana. Kwa hiyo tuwaunge mkono.
Wa Tanzania, kwa maana wao wanapambana uwanjani. Kwa hiyo sisi nafasi yetu ni nini? Sisi nafasi yetu ni kujitokeza kwa wingi kuja uwanjani kuhakikisha kwamba tunakuwa na idadi nzuri ya mashabiki wa nyumbani ili kuweza kupata matokeo hayo yaliyochanya kwenye mchezo huo wa pili dhidi ya Morocco. Jezi zinapatikana madukani, maduka yote ya Sandaland jezi zinapatikana, maduka yote ya Yenga Classic jezi zinapatikana, lakini maduka yote pia ya Joe Sports jezi zinapatikana kwa bei elekezi ambayo tayari ilikwisha semwa. Ni vizuri tukifika uwanjani tukawa tuna jezi zetu za timu za taifa. Nyumbani kama nilivyosema ni blue, itapendeza zaidi uwanja ukiwa na rangi ya blue, lakini pia hata ukivaa jezi nyingine lakini ya timu ya taifa bado ni jambo jema kuonyesha namna gani ambavyo tunaendelea kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Baada ya kusema hayo, mimi kwangu nimemaliza. Labda kama kuna mtu ana swali ama anahitaji ufafanuzi wowote, nakaribisha maswali.